Yes, tulikuwa tumefikia hapa kwenye breakout strategy. Breakout strategy ambayo tulikuwa tumetoka kwenye support na resistance tukaingia kwenye breakout, lakini hizi ni mbinu mbili tofauti. Support na resistance, level ya chini, level ya juu, tuna buy level ya chini, tunauza level ya juu. Lakini kwa wakati huo huo, wakati bei ikiwa inaendelea kutembea kwenye level ya chini na level ya juu, kwa sababu soko linatembea kwenye cycle, basi wakati wowote inaweza hizo level zikavunjika, bei ikavunjia juu ikaanza kutrendi, ama bei ikavunjia chini ikaanza kutrendi kwenye downtrend, kama hii kesi yetu hapa tunayoiangalia hii, maana yake bei imevunjia chini. Umeona? Kwa kitendo tu cha bei kuvunja level, kitendo cha bei kuvunja level ndo tunaita breakout. Na tayari breakout yani ni mbinu nimewambia kama mbinu inayojitegemea, lakini kwa sababu tumeshaiangalia support na resistance, maanake imekuwa connected na yenyewe. Hii mbinu ni hivi hivi, hata kama tungekuwa tujasoma support na resistance, tungeanza kuiangalia breakout, tungeanzia kwenye level, kwa sababu ni mbinu ambayo inatokana na kuvunjika kwa level. Kwa hiyo lazima tungeangalia level, support na resistance, alafu tungeangalia level zikivunjika ili tuje tuipate breakout. Kwa hiyo hapa tumepiga ndege wawili kwa jiwe moja, tumeifahamu support na resistance pamoja na breakout. Sasa hizi ni mbinu nimewambia kama mbinu, lakini sasa hapo hapo nakuja tena kuambia sasa, ili mtrade, ili mpate hela, umeona setup ambazo zinakuwa zina mantiki zaidi, setup ambazo mimi mwenyewe huwaga nazitrade mara nyingi sana. Hizi ni mbinu kama mbinu ambazo zinatumika na mtaona zinatumika sana na zina maana, lakini katika mbinu hizi lazima uwe una uwezo wa kuconnect dot ili uweze kuelewa kwamba unafanya nini. Sasa kwa mfano hapo hapo kwenye hii breakout, kitendo tu cha level kuvunjwa ndo tunapata breakout. Ngoja nitoe hii hapa sell, ya niweke huku, alafu breakout niweke hapa. Hapo ndo hiyo ndo breakout. Ngoja niweke cycle hapo hapo kwenye breakout. Hii ndo breakout hapa. Hiyo ndo breakout. Sasa basi katika breakout ambapo ni hivyo hivyo kwamba breakout level imevunjwa basi inaelekea chini, na kama ingekuwa imevunja kwa juu huku, maanake ingekuwa ni breakout, lakini bei ina trend kuelekea juu, imevunja level inaelekea juu, na yenyewe tuna trade hivyo hivyo. Sasa kwenye breakout hapa ndo unakuta watu waga wana trade wakishaona tu kwamba imevunjwa level, moja kwa moja wana sell, wanaenda short, wanaanza kuseli. Sasa hapo tunakuja kuongeza tena, kuna mbinu nyingine ambayo inajiconnect tena hapo hapo, umeona, ambayo ni technical na yenyewe inajiconnect hapo hapo kutoka kwenye support na resistance kuja kwenye breakout, tunakuja kwenye kitu kinaitwa hichi hapa pullback. Pullback huu ni mwendelezo wa hii mbinu, lakini sasa hii pullback ndo hasa unaona ambao ni nzuri kwa wewe kuitrade, ni salama wewe kuitrade, na mimi mara nyingi ndo waga naitrade hii. Umeona sasa, angalia scenario yake jinsi inavyokuwa. Pullback inakuwa ni kwamba baada ya breakout, breakout haina shida kabisa, ni mbinu na watu wanaitumia, lakini sometimes ina matokeo na sometimes haileti matokeo, kama ambavyo mbinu zote za technical, kuna wakati inakupa matokeo mazuri na kuna wakati inaweza isikupe matokeo mazuri, na ndio maana lazima uhakikishe unatembea na stop loss kwenye kila entry unayoingia, lazima uweke stop loss, kwa sababu kila mbinu kuna, sio kwamba mbinu wakati wote itakupa matokeo mazuri. Kuna wakati itakupa matokeo mazuri na kuna wakati haitokupa matokeo mazuri. Unatakiwa kubadilisha mbinu au kuliangalia tena soko katika muonekano mwingine au katika lugha nyingine ili uweze kuelewa zaidi. Sasa breakout kama breakout watu wanaitrade, lakini katika watu kuitrade, kama ambavyo tunajua kwenye masoko haya sio sisi retail peke yetu, kuna wale ma institution trader tulioangaliaga siku za mwanzoni wale. Sasa wale wana tabia ya kufanya kitu kinaitwa manipulation sokoni, na kimsingi manipulation tutaiendea muda sio mrefu, lakini manipulation ni kitendo, ni tabia ya kudanganya, ni tabia ya kudanganya kwamba bei inashuka alafu wanarudi wanaipandisha bei, au wanakudanganya bei inapanda alafu wanarudi wanaishusha bei. Na Yote hiyo wanafanya kwa sababu niliwaambia tangu mwanzo kwamba wale watu wana mitaji mikubwa, na ukiwa na mtaji mkubwa una uwezo wa kuishusha ama kuipandisha bei. Wana uwezo wa kuishusha au kuipandisha bei. Na sisi kumbuka, ni lazima tuingie na stop loss, tuweke stop loss sokoni. Kwa wenyewe wanacheza kuangalia sehemu gani kuna stop loss nyingi sana. Kwa zile sehemu ambazo kunakuwa kuna stop loss nyingi, huwa wana tabia ya kuhakikisha wataishusha bei hadi ifike hiyo sehemu, au kama ni stop loss zipo juu wataipandisha bei hadi kufika hiyo sehemu, ili wakishaifikisha bei pale, maanake nyinyi mnatolewa. Kama ulikuwa una dola 100 ukitolewa kwenye stop loss, labda ulikuwa umeriski labda dola 20, maanake utabakiwa na dola 80. Maanake dola 20 sasa mnakuta mpo wengi mmeweka stop loss katika eneo moja. Kwa hiyo wanakuwa wenyewe wanatengeneza profit wakati nyinyi huku mkiwa mnatengeneza loss. Na kwa bahati mbaya sana wenyewe wana uwezo wa kufanya hivyo. Sisi retail trader hata tukiungana hatuwezi kufanya hivyo. Hatuwezi, yani hatuna nguvu ya kuishusha au kuipandisha bei kwa sababu inahitaji hela nyingi sana. Umeona? Sasa ndio maana tunasemaga kwamba sisi tunatakiwa tuwafuate wao. Yaani wao tunatakiwa tuwafuate. Ukitaka kuwa kwenye upande mzuri ni kuwafuata au market maker. Umeona? Kwa hiyo katika namna hiyo wana uwezo, wanaweza wakadanganya kama ambavyo setup tunaziona hizi kwamba trader wengi sasa wanaamini kwamba bei ikishavunja tu hapa tayari bei hiyo inashuka, inaenda inashuka. Kwa hiyo unakuta wengi wanaingia wanaseli. Umeona, wengi wataingia labda katika hii level hapa, yani weke short hapa, wataseli hapa. Umeona, wataweka stop loss zao hapo, wataiseli bei kushuka chini. Umeona? Sasa kutokana kwamba wameona level ishavunjwa, na hii ni elimu ya kawaida sana ambayo watu wengi sana wanaoanza kutrade wanakuwaga wanayo, wanaona wanajua hichi kitu kwamba ukiona tu level alafu bei imevunjwa, basi wewe sell, ujue level ishavunjwa. Umeona? Na hapo hapo kwa sababu watu wengi wanaifahamu na wanajua, na hao market maker na wenyewe wanaitaga ujanja, wanadanganya kama bei tunaishusha, wanaivunja level kwa sababu wana hela ya kuivunja, ya kusababisha bei ishuke kidogo, ishuke hadi kwenye level fulani. Umeona? Kwa sababu wanaenda na mahesabu. Wakishaishusha, wakishawatoa watu wengi kwenye stop loss, wanarudi juu wanaipandisha. Umeona? Wanarudi juu wanaipandisha juu. Hiyo ni manipulation tutaenda kuiona. Lakini hiyo manipulation ndio inayosababisha sasa inakuja kutokea hii mbinu ya pullback hapa. Hiyo manipulation usio na wasiwasi, tutaiendea muda sio mrefu. Umeona? Hiyo ndio inasababisha inatokea pullback. Pullback maana yake ni kwamba bei tayari imeshavunja level. Lakini kwa sababu imevunja level na kwa sababu tunajua kwamba hawa mabenki na wataalamu wengine wana tabia ya kudanganya, wana tabia ya kufanya manipulation, wanadanganya kwamba tunaivunja level, alafu wanarudi tena juu ili kututoa kwenye stop loss. Kwa kinachofanyika hapa ni kwamba pullback ilikuja kama mbinu mbadala ya kuweza kuthibitisha kwamba kweli level imevunjika, level imevunjwa. Ili tuthibitishe kwamba kweli level imevunjwa, hatutaangalia tu hiyo breakout kama ambavyo matrader wengi wa kawaida wanaoanza trading wanaangalia hiyo breakout kwamba imeshavunjika, hapo hapo wanaingia wanaseli. Sisi sasa tunatakiwa tukae katika upande sahihi, hatutaseli wakati level ikiwa imevunjika. Kumbuka hiyo ni mbinu nimekufundisha kama wajibu wangu ambavyo unatakiwa nikufundishe mbinu zote uzijue, lakini nakwambia kabisa hii mbinu usitrade kwa namna hii, unatakiwa uitrade namna hii kutokana na experience ambayo mimi nimeshaiona huko sokoni. Umeona, kwa hiyo breakout ni mbinu common sana na inajulikana sana, kama ambavyo support na resistance ni mbinu common sana na inajulikana sana. Sasa utaalamu wake wa kutrade ni kutrade, ngoja ni muadmit mtu hapa ehe. Namna nzuri ya kuitrade hii support na resistance ama breakout ni kwa kusubiria. Kama ni breakout ni kusubiri kuona kwamba level imevunjwa lakini kama level imevunjwa kuna uongo unawezekana ukawa unafanyika. Kwa hiyo unakuwa patient, unasubiri uone nini kinachotokea. Umeona, utasubiri kitu kinachoitwa pullback. Pullback ni nini sasa? Pullback inakuja tunaanza kuidefine sasa pullback. Pullback ni level inakuwa imevunjwa, alafu level ikishavunjwa bei inashuka chini, alafu ikishashuka kidogo bei inapanda hadi juu kwenye ile level, sehemu ambapo ilipovunjika level. Ikishafika kwenye sehemu ilipovunjika level pale, alafu bei ndo inaanza sasa kufanya nini? Inaanza kushuka chini. Hiyo ndo tunasema inaitwa pullback, kwa maana kwamba bei imeshavunja level, Kuvunja level inatuthibitishia kwamba seller wameshaishusha bei, wana nguvu. Umeona? Na wanavyokuwa wameishusha bei wana nguvu, tunaona resistance ya buyer inakuja. Buyer tunatakiwa tuwaone wakija kuishia kwenye hii level hapa hapa ambayo ilikuwa ni level ya chini, bei ya chini. Umeona, kwenye support level. Kwa sababu hii inatuthibitishia seller wanatuthibitishia mwanzo walipovunja, wanatuthibitishia kwamba wana nguvu, wameshaishusha bei na kana kwamba huo sio uongo ambao unafanyikaga na mabenki. Umeona? Alafu wanavyokuja buyer sasa, hii movement yao ya buyer, kama ambavyo unajua bei inatembea kwenye zigzag, tunatakiwa tuone inakuja inaishia kwenye hii support level. Ikivunja kwenye hii support level ndo sasa hapo ndo manipulation ujue hiyo. Umeona? Lakini ili tuamini kwamba bei kweli inashuka, kweli hii ni breakout, bei level imeshavunjika, maana yake ni kwamba tunatakiwa tuone hii retest, bei inakuja kuretest hapa, alafu ndo inaanza kushuka chini. Hapo ndo sehemu yoyote tunaingia sasa, tuna sell. Kwa maana yake tutaingia hapa, badala ya hapo tunakuja kuingia sehemu yoyote katika hii pullback hapo. Umeona, tunaingia tuna sell, tunaweka stop loss hapa hapa kwenye support level, tuna sell, tunasema tunashuka na bei kwa sababu tumepata confirmation, tumeconfirm kwamba hii bei inaenda kushuka, level imevunjika. Umeona, level imevunjika. Kwa hiyo sisi tunathibitisha kwamba level imevunjika sio kwa sababu level imevunjwa pale kwenye breakout, ni kwa sababu level imevunjwa kwenye breakout, alafu bei imekuja kulitest, alafu inaanza kushuka. Hapo ndo tunasema kwamba bei sasa level imeshavunjwa, hii support na resistance yetu imeshavunjwa, ndo tunathibitisha sasa. Hiyo ndo kitaalam zaidi, umeona, na hapo ndo tutakuwa tupo katika upande mzuri, tutakuwa tuna asilimia karibia 60 mpaka 80 za kuweza kufanya nini, kuwa sahihi katika scenario hiyo, lakini sio hapa kwenye breakout, ni hapa kwenye retest ndo tunathibitisha. Kumbuka kwamba hichi kitu ninachokielezea hapa, hii maana yake unaweza kusema ni support na resistance, ni namna ya kutrade support na resistance, na hii pia ni hiyo hiyo ni namna ya kutrade breakout, na hichi kitu nilichokielezea ni namna ya kutrade pullback. Yaani hizi ni setup tatu tofauti, lakini zote ukiziendea katika mwenendo wake zinakupeleka kwenye matokeo ya pullback, zinakupeleka kwenye kitu kinachoitwa pullback. Umeona, ambapo hapo sasa ndo unatakiwa uwe unasubiria hizi pullback na unazitrade pullback, mara nyingi zina matokeo mazuri. Na kimsingi hapa tukisema tuchambue, tukisema tuchambue maana yake tuzipe namba. Umeona, ukitaka kurahisisha, ukitaka kuelewa hizi hesabu zipe namba. Tuseme hapa kwenye support level kulikuwa ni 2000 na huku kwenye resistance level kulikuwa ni 4000. Tunakuja hapa kwenye 2000 kwamba tunaanzia hapa kwenye breakout. Maanake bei ilikuwa ikirudi ikifika kwenye 2000 buyer wanaikataa, wanapandisha, wanabuy, lakini buyer wameshindwa kubuy kwenye 2000. Umeona, ndio maana seller wameendelea kusell, bei imeshuka. Imeshuka imekuja hadi hapa tuseme 1200. Hapa imekuja kwenye 1200, si ndio wameingia buyer. Sasa hawa buyer ambao walikuwa wanakataa kwenye shilingi 2000 wamekuja kukataa kwenye 1200, wameshuka bei, wamepungua bei. Umeona, manake bei yao ya juu waliokuja baada ya kutoka kwenye 1200 ambao ndio bei yao ya chini, wamekuja hadi kwenye 2000. 2000 ambao ndio ilikuwa bei yao ya chini before, walikuwa mara ya mwisho walikuwa wananunulia kwenye 2000 wanapandisha bei, lakini sasa hivi wamenunua kwenye 1200 alafu wamekuja hadi kwenye 2000, alafu ndo unaona kwenye 2000 hapa bei inaanza kushuka. Kwa hiyo hiyo inakuthibitishia kabisa kwamba buyer walikuwa wananunua kwenye shilingi 2000, lakini sasa hivi wananunua kwenye 1200, na wakati huo huo bei yao waliopandisha wamefika hadi kwenye shilingi 2000 hiyo hiyo, alafu bei inaanza kushuka tena. Basi hiyo tayari ni confirmation kwamba ile bei ambayo ilikuwa ni base shilingi 2000 ambayo ndio ilikuwa base imeshavunjika tena. Buyer hawana nguvu tena ya kubuy, kuendelea kubuy katika bei ya shilingi 2000. Ukiipa namba kwa namna hiyo, maana yake utaielewa strategy vizuri zaidi. Umeona, ndio hiyo ndo maana yake, ndo maana kwamba tunasema kwamba tuna trade pullback kwa sababu pullback inathibitisha kabisa kwamba bei imevunjika, alafu bei imehama kutoka nguvu ile ya buyer kwamba walikuwa wananunua kwenye 2000 wanapandisha hadi 4000, sasa hivi wanaonekana wamekuja kununua kwenye 1200 alafu wamepandisha hadi 2000. Kwa hiyo waga kuna lugha wanasema support level imekuwa resistance level. Hii ilikuwa support level before, lakini sasa hivi sasa kutokana na kwamba buyer wameishiwa nguvu na wamekuja kununulia chini na wamekuja ndio imekuwa sasa resistance. Support level become resistance level. Unaona, hapo ndipo unaposell. Na scenario hii ni hivyo hivyo kwenye breakout ikitokea kwenye kule juu huku, ni hivyo hivyo, ndo namna jinsi utakavyo trade. Ngoja tuangalie tena na mfano wa juu. Ya tufute hizi zote alafu tuanze upya kabisa. Kumbuka bado tupo kwenye ranging, tunaiangalia ranging market. Ranging yetu kama namna hiyo. Sema sasa hapo tuweke vizuri hapo. Tuseme kwamba hii ni bei ya chini ambayo ni support level na hii ni bei ya juu ambayo ni resistance level. Unaona, ukishapata multiple rejection ama swing point, zinaitwa multiple rejection ama swing points. Yani weke cycle, maana hizo ndo sifa za kuweza kuidentify hiyo ranging. Bila hizo manake hauna ranging. Kwa hiyo ni kitu cha msingi, hizi zinaitwa swing point ama unaweza kusema rejections. Yaani andika haya maneno kwa sababu utakutana nayo tu, rejections ama swing points. Tuipe udogo kidogo, 12 hizi. Kwa tukipata rejections au swing points zaidi ya mbili tayari tunasema kwamba hii ni support level. Zikiwa rejection ama swing point zaidi ya mbili ambazo zipo chini zinakataa bei isiendelee kushuka, hiyo ni support level, na zikiwa zipo juu zinakataa bei isiendelee kupanda, manake zinakuwa ni resistance, zinaitwa resistance level. Kwa hiyo hapa hii tunasema nayo hiyo hapo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuidentify market structure, na ndio maana tukaziangalia zile type of market structure, ranging, trending. Umeona kama ni trending, je, ni downtrend ama ni uptrend, na kama ni ranging ni ranging, na kama ni choppy ni choppy. Kwa hiyo kitu cha kwanza unapolifungua tu soko ndo unasema kwamba leo na trade, kitu cha kwanza unatakiwa uidentify ni aina gani ya soko ambalo lipo kwenye time frame yako unayotaka kuitrade. Kama unataka kutrade daily, day kwa siku, maana yake utaweka daily time frame. Kama unataka utrade uhold labda kwa muda uisahau trade yako uiache hata wiki, maana yake unatakiwa uende kwenye weekly time frame, umeona, au zaidi ya hapo na hivyo kama hivyo. Kwa hiyo ukishaenda kwenye time frame yako husika, kitu cha kwanza unatakiwa ujue trend gani iliyopo. Trend iliyopo ni nini? Je, ni downtrend ama ni uptrend au ni ranging? Kwa hiyo hiyo ndio jukumu la kwanza. Sasa tunaassume kwamba nimesha identify kwamba hii ni ranging na naona bei ina range katika hizi level, na sasa hivi ipo hapa, umeona ipo hapa sasa na trade sasa. Mimi kama Edward nasema kwamba okay, hii ni ranging. Kwanza najiuliza hii ranging hii ina scenario zake, kuna mazingira yake ambayo ni mazuri ndio inaisupport hii ranging. Mazingira yake, je, wakati huu mazingira yake yapo ambayo yanaisupport? Mazingira yake ni yapi? Mazingira yake ni kwamba ranging mara nyingi inatokea mara nyingi, lakini inatokea kwenye masoko ya Tokyo, masoko ya Sydney, umeona, wakati ambapo kunakuwa hakuna news kubwa, umeona, hakuna news kubwa, na wakati ambapo inawezekana ikawa labda ni soko la London lakini lipo mwishoni mwishoni, umeona, au New York sana sana mwishoni mwa New York ambapo kuanzia saa 2 usiku, saa 3, saa 4 mpaka saa 5 mpaka linapokuja kufunga mwishoni kule, ndo unakuta volume na yenyewe inapungua sana, unakuta soko linaweza likaenda kwenye ranging ranging mpaka kesho tena. Kwa hiyo naangalia kwanza mazingira yake. Aya, nikishaangalia mazingira yake katika namna jinsi ya kwa kuangalia session. Je, nipo katika session ambayo ina support ranging?
Nipo kwenye session ambayo ina support ranging, sawa. Je, kuna news ambayo inaweza ikaharibu utaratibu wa ranging? Hakuna news ambayo inaweza kuharibu utaratibu wa ranging kwa leo, na nipo kwenye daily time frame. Nasema okay, sawa sawa, basi nipo kwenye ranging, basi nitakachokifanya kama mazingira ni haya na kama nataka hela, basi nitacheza mchezo wa kubuy kwenye support level na kusell kwenye resistance level. Lakini sasa mimi kama mimi utaratibu wangu huwa sifanyi hivyo, kwa sababu unakuta mara nyingi ikishafika hayo masoko mengine bei inaanza kuwa ina trend, na mimi mara nyingi huwa napenda kukimbiza faida kubwa. Kwa hiyo ili ukimbize faida kubwa ni unatakiwa trade yale masoko yanayo trend, kwa sababu pale ndo unaweza ukatengeneza hela kubwa. Ila huku ni endapo kama ushaingia kwenye masoko yanayo trend, ushaingia sasa, afu umeamua kuihold kwa sababu unaona bei inaelekea upande wako, basi unaweza ukawa unaendelea tu kufuatilia bei inaendelea kwenda, ukawa unaendelea inawezekana uliingia bei ikiwa 2000 alafu bei imefika kwenye 5000 au 6000 alafu ndio ikatengeneza ranging kwenye 6000. Zina tabia hiyo. Inaweza ikatengeneza ranging kwenye 6000 pale na 8000 alafu ikatoka hapo ikaenda hadi 10,000. Ikatengeneza ranging kwenye kati ya 10,000 na 12,000, ikatoka hapo ikaenda 20,000. Ikatengeneza ranging kati ya 20,000 labda na 25,000. Hivyo hivyo ndio hivyo bei zinavyotembea, zinavyo move. Umeona? Kwa hiyo nasema okay, sawa. Sasa ninachokifanya nasema kwamba mimi kwa sababu utaratibu wangu ni kutrade pullback, nitatafuta mazingira ya pullback. Hii ranging na istudy ili niandae mimi kwenda kuitrade pullback, kwa sababu pullback ndio italeta trend kubwa, ndio italeta trend kubwa ambayo unapata pips nyingi, inaenda umbali mrefu, maanake unatengeneza pips nyingi. Umeona? Kwa hiyo nasema kwamba na trade pullback na nasubiri kuona breakout sasa. Sasa hapa kwa sababu nazungumzia sasa hivi scenario ya breakout kwa upande wa juu, ya hii nirefushe hapa, hii path niitoe hapa nilete hapa. Tuseme sasa bei imekuja imevunja hapa, imevunja hadi hapo pap, tayari kitendo cha no. Yeah. Kitendo cha kuvunja hapo, kuja niweke cycle hapo bei ilipovunja tayari, hiyo ni alama hapa. Hapo hiyo sehemu ni sehemu ambayo inaashiria kwamba ndo breakout yenyewe. Niweke cycle ndo hapo kwenye hii cycle ndo breakout, na hapo ndo panaleta ile mbinu ya breakout. Hapo ndo breakout strategy inaitwaga strategy kabisa, lakini tuseme breakout hii hapa. Baada ya kuwa imeshatokea sasa hii breakout, mimi kutokana na utaratibu wangu nasema kwamba okay, mimi si trade breakout kwa sababu naamini kwamba huwa zinafanyika manipulation. Unaweza uka trade breakout hapo ukaenda long vizuri tu ukasema na buy hapa. Ngoja nikuonyeshe mfano kabisa, niweke hapa. Tuseme sasa ndo una trade, ndio maana mimi sipendi kuzitrade hizi breakout. Ndio maana naitumia breakout kupata confirmation ya pullback. Unakuta breakout hiyo manipulation inapofanyika, wewe si unaona imeshavunja hapa, kama ambavyo trader wengi waga wamekalili, wakishaona imevunja level wanaona bei imeshavunja level inaenda inapanda, tuna buy. Kwa hiyo unaweza ukabuy labda katika maeneo haya, umeona, ukabuy alafu ukaweka zako stop loss labda hapa, ndio utaweka stop loss hapo, kwa sababu lazima utaibuy hapa, kwa sababu lazima uhakikishe kwamba level imevunjika ndo uende. Alafu unashangaa wenyewe sasa, kumbe walikuwa wanakuchezea mchezo. Wanachokifanya wanarudi sasa, toka hapo wanakuja wanarudi hadi huko. Kitendo cha kurudi hadi hapa, maana yake wameshakutoa kwenye stop loss hapa ulipoweka stop loss, na kwa sababu ni lazima uweke stop loss, kwa sababu usipoweka maana yake ujue ndo kama ndo una mtaji mkubwa, maana yake wanaweza ukashangaa unapoteza wote. Kwa hiyo lazima uweke stop loss. Sasa pale pale kwenye stop loss na kwenyewe kuna ndo hivyo, ni kitu lazima uweke, kwa sababu usipoweka unapata hasara mbaya, na ni kitu ukikiweka ndo hicho ambacho kinatumika kukuletea hasara wewe au kupata hasara wewe. Umeona? Ndo maana trading inakuja kuwa complicated na inakuja kuwa ngumu kwa watu wengi kutokana kwamba Kuna vitu ambavyo wanashindwa kuvielewa na kuna vitu ambavyo wanashindwa kujua kwamba ni vitu ambavyo vipo naturally na vinaendana tu na mazingira halisi hata ya binadamu tunavyoishi. Umeona? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kutokuwa na tamaa sokoni, kusubiri setup mpaka ikamilike, usiwe na haraka. Kama ninavyokuambia, breakout sio nzuri, ni mtego, mara nyingi inakuwa ni mtego. Maana yake unatakiwa uhakikishe na wewe mwenyewe kwenye demo huko wapi unaitafuta, mara nyingi unaiangalia, una observe, unaweka alama. Uzuri kwenye ukiwa na trading view una uwezo wa kufanya kama ninavyofanya mimi hapa. Haya mimi nayachoraga, naweka level zangu, nikishaweka level zangu naacha, nazima kabisa platform hii, nakaa hata baada ya siku, kesho, kesho kutwa unazikuta yani michoro yako yote. Kwa hiyo unaona bei imekuja kwenye level fulani. Kama unataka kuona kwamba bei ije kwenye pullback ndo niingie, maanake wewe unaweka tu, unaweka michoro yako kwenye pullback, unaweka alama kwenye bei fulani, ikifika hapa nije niikute. Yaani ukija siku yoyote mpaka utakavyokuja kuzidelete huku hii michoro, na bado vile vile unaweza ukailock, unaweza ukachora michoro yako na ukailock, na maanake haitoki, yani haitoki mpaka uje uitoe wewe mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa inakusaidia wewe hizo level ukishazipata, basi unasema nasubiri bei hadi ifike kwenye support level. Kwa hiyo unakuwa hukai sana kwenye chart, sio kwamba unakaa unatoa macho kwenye chart unasubiri bei ifike kwenye level, no. Unachora, unaweka alama zako, unaendelea na shughuli zingine. Umeona, unakaa labda baada ya masaa fulani unaangalia, unakuja unaangalia, unaona bado bei haijafika kwenye level zangu, naachana nayo, unaangalia au bei imeenda kwenye level ya juu, nifanye maamuzi gani? Au bei imefika kwenye level yangu, sasa ngoja niingie sokoni hapa ni buy, imeshafika kwenye level hapo nilikuwa nataka. Umeona, hicho kitu na kinatakiwa sana patient, uvumilivu. Hautakiwi kuwa na haraka haraka. Umeona, kwa sababu setup ukiwa na haraka utaona setup muda wote unaziona, yani muda wote unaziona, alafu setup zote unazoziona zinakuwa sio sahihi kwa sababu ya haraka. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nagusia hicho kitu hapo, lakini issue ni kwamba unakuta hii ndo manipulation sasa. Unapobuy wewe, wenzako wana sell, na kwa sababu wenzako wana uwezo wa kuishusha bei, basi unakuta inashuka. Umeona, unatolewa kwenye stop loss, unakuwa umetolewa, unakuwa umepata hasara. Sasa huu mtego ili ujaribu kuepuka, ndio maana nakuhusia hii breakout ni lazima uijue. Yaani ubaya wa hizi mbinu ni lazima uzijue ili uweze kuziepuka. Usipozijua huwezi kuziepuka. Ni lazima uzijue, lakini yani hata sisi wenyewe tunafundishaga afu tunakwambia sasa hii usiitumie sana, lakini ni lazima uijue kwa sababu ukiijua hiyo ndio inakurahisishia wewe kujua kwamba nitatokaje kwenye huo mtego. Umeona? Na unatokaje? Unatoka kupitia pullback katika huu mtego ambao unakuwa unategwa. Kwa hiyo pullback inathibitisha kwamba hii sio uongo wa hawa majamaa, sio uongo, kwa sababu uongo wao unafanyikaga hivi tu, wakisha wanakuja wanarudi hapo alafu wanafanya nini? Ndo wanaweza wakaenda tena mbele na movement yao kama walikuwa wanataka kubuy, ama bei ika drop moja kwa moja. Kwa sasa hapa tunachotakiwa kufanya ni kwamba tusiingie mwanzo, tusiingie mara ya kwanza na huyu mtu anayeingia na pullback. Sisi tunaisubiri kuona baada ya pullback nini kitakuja kutokea. Kwa hiyo sisi hatutaingia hapo. Sisi tutasubiri pullback tuone ije. Umeona? Na wakati mwingine ukiwa una uvumilivu wa kuangalia sokoni, utakuwa unaona kabisa haya matukio yanavyotokea, unayaona kabisa. Mimi huwaga nayaona kabisa, naona sasa hivi watu wanatolewa. Unaona kabisa bei inavyowatoa watu, unaona inashuka, kendo moja inaenda umbali mrefu, inakuwa kendo kubwa, linawatoa watu wengi sana, alafu ndio linaanza kuelekea sasa uelekeo fulani. Kwa hiyo ukiwa una uwezo wa kusubiri na kuyaona hayo matukio na kusubiri mwishoni, utakuwa mara nyingi unapata entry nzuri sana ambazo zinakuwa zinaenda sahihi. Unakuwa hapo unatakiwa usubiri breakout itokee. Ikitokea breakout, basi wewe uwe una study bei, unaiangalia. Umeona, na utengeneze nadharia kichwani kwamba okay, hapa niliambiwa kwamba huenda bei inadanganya kwamba imevunja level lakini itarudi tena chini. Kwa hiyo inawataka watu ambao waga wana buy kwenye breakout, watu wengi ambao waga wanauelewa wa kubuy kwenye breakout. Kwa hiyo unaiangalia, unaiona okay, unaona imeenda bado level fulani alafu inaanza kurudi, basi hapo wewe kaa tulia, jua kabisa kwamba okay, ndio kile kile kitu nilichokuwa nimeambiwa kwamba bei imewadanganya watu kwamba tunapanda, tumevunja level, tuna nguvu ya kupandisha bei, watu wameingia wamebuy, na ukibuy maana yake unaweka stop loss chini, alafu hawa mabenki wanazifata hizo stop loss. Ukiwaona wanashuka tena, sasa ushukaji wao nakupa sifa. Umeona, yani hapa tunaua ndege kwa yani jiwe moja kwa ndege wengi, jinsi ya manipulation wanavyoifanya katika level kama hiyo breakout hapo, namna jinsi wanavyoshuka. Mara nyingi nenda kafanya wewe mwenyewe uchunguzi, uwe unaangalia kendo na uwe Kama ni daily uwe kwenye candle ya dakika 15 ama dakika 5. Umeona, ndo utaona vizuri candle movement ama priceaction. Ikitokea katika hiyo level imevunjwa, ambapo sehemu kabisa ambao wamewadanganya trader, kwa sababu wenyewe wanajua trader wengi wanasoma vitabu ambavyo kwenye hivyo vitabu ndo zimeandikwa hizi mbinu basic za kawaida, na wenyewe wanazifanyia manipulation hizo mbinu ambazo zipo kwenye vitabu. Umeona? Kwa hiyo wewe unaangalia ukiona level imevunjika ukiwa kwenye time frame ya dakika 15, na mara nyingi ikiwa ni mwanzoni mwa London session ama New York session, huo unaangalia uone nini kinachotokea. Je, level ikivunjika inavunjika moja kwa moja? Sometimes yoga inatokea level inavunjika inapanda moja kwa moja. Umeona? Lakini sifa ya kitu kinachosababishaga hivyo mara nyingi waga ni news. Kama kuna news manake kama vile vile sheria ni ile ile kama ninavyowaambia. Kama kuna news, haya yote nayoongea sijui pullback hayawezi kuapply. Hakuna pullback, yani news haiwezi kusubirisha, haiwezi sijui pullback, hakuna kitu kama hicho. Wakati wa news usisubiri kabisa pullback, yani achana kabisa na technical analysis. Wakati wa news ni news, watu wana trade kitu wanachokipata kwenye news. Kama watu wengi wameajiriwa, watu watakuwa na ile mentality kwamba dola inaenda kupanda thamani kwa sababu idadi ya watu walioajiriwa imeongezeka. Kwa hiyo hizi unaachana nazo. Hizi nimekwambia vile vitu viwili vyote vina remain constant. Hakuna news na wakati huo huo ni masoko, unahakikisha kwamba upo katika masoko ambayo yana support ranging ama yana support ranging, kwa hiyo ranging. Lakini sasa tunapokuja kwenye kutrade breakout pamoja na pullback, manake breakout na pullback, kumbuka kwamba ni ranging watu wana, yani bei inatoka kwenye ranging. Kwa hiyo bei inatoka kwenye ranging, maana yake hapo ni kwamba ukiwa mara nyingi hii scenario inasapotiwa na swala la kwamba ukiwa kwenye nini, nimemwadmit huyo, linasapotiwa ili swala tunalolizungumzia sasa hivi la breakout na hii pullback linasapotiwa vizuri sana ukiwa ndo labda mwanzoni mwa London session ndo inaanza, yani kulikuwa huko before kuna ranging, alafu imefika London session, alafu unaona sasa imetokea breakout. Maanake hapo kaa mkao wa kula, muda wote unaingia kwenye entry. Imetokea breakout, jua kabisa okay, mara nyingi hii ni trap breakout, inatokea kama trap. Nasubiri kuona breakout iende alafu irudi. Unaona, nasubiri kuona iende alafu irudi. Kama kweli imevunja basi itarudi hadi kwenye hii level hapa. Itafika hadi hapo. Kama kweli tunasema kwamba ni breakout ya ukweli, itafika hadi kwenye hii level, alafu nichukue mchoro. Alafu kuanzia hapo sasa itabadilisha direction kwenda kuelekea juu hapo. Hiyo hapo sasa ndo nini? Hii ndo tunasema kwamba breakout ya ukweli ambayo technically tunaiita pullback kwa sababu inakuwa imevunja alafu imepull, imerudi tena pale pale kwenye level ambayo ni resistance, level ambayo ilikuwa resistance before. Yani iwekee level kabisa. Hii ilikuwa ni resistance na sasa inabadilika, tunasema kwamba resistance become support level. Level ambayo ilikuwa resistance sasa inakuwa ni level ya support hapa kwenye breakout. Umeona? Hii baada ya hii pullback ndio inatuonyesha kwamba, yani andike pullback, kwamba bei imeenda alafu imerudi hadi hapa. Na hapa sio tu kwamba irudi, lazima irudi hapa alafu ionyeshe huu mshale kama nilivyoweka, ionyeshe kwamba tunaenda. Umeona? Na lazima kama nilivyoweka, lazima ivunje hii level hapa. Umeona? Lazima iwe imepita hapa, hii point hapa ilipoishia before. Umeona? Hapo ndo tunasema sasa kwamba buyer wapo kwenye momentum. Hii ni pullback, sio breakout. Umeona? Kwa hiyo pullback hii ndo sasa, hii ndo secret weapon, ndo siri ambayo katika mbinu za teknikali zote tatu tulizozisoma, na zote tatu hizi kimsingi zinakuwa ni mbinu moja. Ukizichunguza tu kimakini utaona hii ni mbinu moja, lakini ni mbinu tatu, na ni mbinu tatu alafu ni mbinu moja. Umeona? Hii pullback hauwezi kufika kwenye pullback kama hujaanzia kwenye support na resistance.
Na kama hujapita kwenye breakout hauwezi kufika kwenye pullback. Kwa hiyo hii ni mbinu moja ya pullback, lakini hizi ni mbinu tatu: support and resistance, breakout na pullback. Ila support and resistance, kununua bei ya chini na kuuza bei ya juu, hiyo ni common sana, hiyo ni very easy, hiyo ni rahisi sana, na hiyo inafanyiwa manipulation sana. Mwana ni mtego mkali sana, kwa sababu ni kitu rahisi sana. Ingekuwa ni rahisi sana hivyo, maanake kila mtu angekuwa tu anaingia na buy kwenye support, ana sell kwenye resistance, tayari ameondoka na hela. Umeona? Sasa ndio maana support na resistance tunaijua, lakini hatuitrade kwa sababu ni trap. Support na resistance inakuwa mara nyingi inakuwa ni trap, lakini hiyo hiyo support na resistance inaweza ikatupelekea sisi kwenda kwenye sehemu sahihi au kwenye entry sahihi, endapo kama tutakuwa makini ku observe breakout. Umeona? Na breakout ni breakout ya ukweli ambayo ni